Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Vurugu za kithiri nchini Marekani, huku polisi wakitumia mabomu ya machozi kuwatawanya waandamanaji. Wanafunzi wa vyuo na wengine wa shule nchini Tanzania wafungua ukurasa mpya katika masomo kutokana na kupungua kwa maambukizi ya korona. Wito wa tahadhari kuzingatiwa.
Kutokana na tahadhari ambayo tumeshapewa na miongozo ambayo tumepewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunajisikia vizuri na tunajipanga kufuata zile tahadhari na taratibu kwa ajili ya kuweza kujikinga na hili gonjwa.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Wazir Khamsin nikiwa hapa London. Na tukianza na yanayojiri ni kwamba mataifa mengi duniani yanaendelea kulegeza masharti ya kutotoka nje kwa sababu ya virusi vya korona, japo idadi ya maambukizi inakithiri katika baadhi ya maeneo. Hebu tutazame tumefikia wapi sasa hivi. Kufikia sasa kuna maambukizi zaidi ya milioni 6.1 kote duniani na zaidi ya watu 370,000 wamefariki dunia kutokana na virusi vya korona. Marekani bado ndiyo yenye idadi kubwa zaidi ya maambukizi, karibu milioni 1.8. Afrika kuna maambukizi 146,000. Afrika Kusini ikiwa na idadi kubwa zaidi barani kwa maambukizi 32,000. Japo masharti ya kutotoka nje duniani yanalegezwa, hali ni tofauti kidogo barani Afrika. Rais wa Kenya ameelezea wasiwasi wake kuhusu kuongezeka kwa maambukizi nchini humo. Katika mahojiano na chombo kimoja cha habari, Uhuru Kenyatta amesema wataalamu wanasema huenda kukashuhudiwa idadi kubwa ya maambukizi mwezi Agosti au Septemba. Taifa hilo limekuwa likitoa taarifa za maambukizi zaidi ya 100 takriban kila siku kutokana na idadi ya watu wanaopimwa kuongezeka. Marufuku ya kutotoka nje usiku bado inatekelezwa. Nchini Uingereza, shule zimeanza kufunguliwa kwa baadhi ya wanafunzi wa shule za msingi baada ya kuwepo nyumbani kwa zaidi ya miezi miwili, ila watahudhuria masomo kwa muda tofauti na kukaa kwa makundi ya wanafunzi wasiozidi 15, lakini baadhi wanaonya kuwa bado ni mapema mno. Nayo serikali ya India imetangaza kuwa maduka yote pamoja na wasusi ruhusa sasa kufungua biashara zao. Pia imeondoa masharti kwa wasafiri wanaotumia tuktuk au bajaji na magari mengine. Lakini mamlaka zimefunga mpaka wa Delhi kwa juma moja ili kuzuia kuenea kwa virusi. Nchi hiyo pia imepanua huduma zake za usafiri wa reli kwa kuongeza treni 200 kuanzia leo. Na maelfu ya watu katika mji mkuu wa Ufilipino, Manila, wamerejea kazini. Mji huo ulikuwa na baadhi ya masharti makali zaidi duniani. Wasafiri walitatizwa na foleni ndefu wakati huduma za treni na mabasi zilipopungua. Licha ya kufunguliwa kwa shughuli za biashara, shule na vituo vya kitalii pamoja na mikahawa bado zimefungwa. Na nchini Marekani, huko taifa hilo linakabiliwa na siku nyingine ya maandamano yaliyoanzishwa kutokana na kuuawa na polisi kwa George Floyd, mwanamume mmoja mweusi ambaye hakuwa na silaha wakati alipokamatwa. Maandamano yamefanyika katika miji 75 kote nchini. Hii hapa taarifa ya Peter Musembi.
Haya ni maandamano ya kupinga mauaji ya George Floyd, lakini kwa kuzingatia pahala penyewe walikuwa wamelenga ujumbe kwa mtu huyu mmoja.
Anahitaji kukua, anahitaji awe mwanamume hasa, anahitaji kuacha mambo ya kitoto na tweet za kitoto, anahitaji kuwa mwanamume ngangari.
Palipokucha, hasira zilizidi kuchemka. Walirusha silaha nyingine angani kwa minajili ya kulinda makazi ya rais. Bila shaka walikuwa na wasiwasi, lakini pia haikubadili hisia za polisi kutumia nguvu za ziada zisizo na maana. Katika hatua moja, akimvamia kwa kasi mpiga picha wetu, mitaa iliyozunguka ikulu ya White House, huku kukiwa hakuna hisia zozote za kuwepo jaribio la kupungua kwa ghasia, sheria zikivunjwa waziwazi, maduka na magari yakiharibiwa. Ni ngumu kufikiria taswira hii inafanyika kwenye mji mkuu wa Marekani.
Huenda mzungu ndio anamiliki hiyo.
All right, here we go.
We got every right to burn it down.
Tuna kila haki ya kuichoma moto.
Like, this is just pain right here.
Haya hapa ni maumivu.
This is pain. This is the only way we can get it to them.
Haya ni maumivu.
They're not hearing us. They're not hearing us.
Ni mazungumzo tu, kwao ni kama maneno tu, hawahisi chochote.
Hakuna shaka kuwa hili sasa limekuwa zaidi ya mauaji ya kikatili ya mtu mweusi aliyekuwa hana silaha. Peter Musembi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Serikali ya Afrika Kusini imetoa wito kwa raia wake kunawa mikono mara kwa mara na kudumisha usafi ili kuepuka ugonjwa wa COVID-19. Lakini hili si rahisi kwa maelfu ya watu vijijini katika mkoa wa KwaZulu Natal ambako kuna uhaba wa maji. Ukosefu wa mabomba na maji safi umesababisha wengi kutumia maji yanayotumiwa na mifugo pia. Virusi vya korona vimefanya mambo kuwa magumu zaidi. Suluma Kasim ana maelezo zaidi.
Katika eneo la vijijini KwaZulu Natal, watu wamekuwa wakisubiri maji hata kabla ya hata alfajiri ifike. Mahitaji ni makubwa hapa kuliko upatikanaji wake. Hapa ni pahala pekee panapopatikana maji kwa familia zaidi 400. Kwa hivyo wanajitia moyo wenyewe dhidi ya virusi. Imechukua saa 6 kwa Zenele Nkosi kufika mbele ya foleni.
Sinenkinga enkulu-ke thina ngoba kuthiwa umuntu
Hatuna maji sasa. Pamoja na kuzuka kwa COVID-19, tatizo limezidi kuwa kubwa mikononi mwetu. Hatupati maji ya kutosha kupikia, kuoga au kufanyia usafi, ukiachilia mbali ya kuoshea mikono. Ni kwamba hatuna tu maji ya kutosha kufanya hayo yote.
Akifika nyumbani, Zanele anasafisha maji kwa kutumia dawa na kuwaonya watoto wake watumie maji kwa uangalifu. Kijiji hiki kilipewa matangi mawili tu ya maji mwanzoni mwa janga la virusi, lakini ilikaa kwa siku 3 tu, yakajazwa tena kila baada ya wiki 2. Kiongozi wa halmashauri hufanya doria kwa urefu na mapana ya kijiji hiki kuhakikisha kila mmoja anafuata maelekezo. Anasema hakuna vipimo vyovyote vya korona vilivyowahi kufanywa hapa.
Itachukua muda kujua ikiwa mtu hapa ana virusi vya korona, kwa sababu tuko vichakani kama unavyoona. Vituo vya afya viko mbali sana. Cha karibu nasi ni kama kilomita 28 kutoka hapa. Hospitali ya karibu iko umbali wa kilomita 64. Inahatarisha sana maisha ya watu. Kama kungekuwa na mtu aliyeambukizwa virusi, vingefagia jamii yote.
Sifiwe Buthelezi ni msaidizi wa afya kwa jamii hii. Ameanza kutengeneza barakoa. Mahitaji ni makubwa, hivyo ameishiwa na vitambaa.
Noma uhamba kungabikho.
Tumekuwa tukifuatilia habari, serikali inatuambia kuhusu hatari ya virusi vya korona. Kwa hiyo hatukutaka kukutwa hatujajiandaa. Tulilazimika kuanza haraka kufuata masharti yote, kwa sababu kifo kinapotokea hakiishii tu katika miji mikubwa peke yake, kinakuwa kila mahali.
Hapa wanafanya kile wawezalo kuwa tayari kukabiliana na virusi ikiwa au wakati vitakapofika kijijini kwao. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Wazir Hamsin. Karibu tena. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC kutoka, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Na nchini Tanzania, maelfu ya wanafunzi wa vyuo na wale wa sekondari wa kidato cha sita hii leo wameanza masomo baada ya kuwepo katika mapumziko ya miezi miwili kutokana na janga la korona. Serikali ya Tanzania imechukua hatua hii baada ya kujiridhisha kupungua kwa maambukizi ya COVID-19 nchini humo. Mwandishi wetu Abubakar Famau kutoka jijini Dodoma ametuandalia taarifa ifuatayo.
Maisha yanaonekana kuanza kurudi katika hali yake ya kawaida. Hii ni awamu ya kwanza ya wanafunzi walioruhusiwa kuanza masomo yao baada ya kupewa likizo ya ghafla mnamo mwezi Machi pale virusi vya korona vilipoingia nchini Tanzania. Baadhi ya wanafunzi hawa wanakiri jinsi maisha yao ya kawaida yatakavyobadilika.
Walio wengi tulijiandaa toka mwanzo, huwa tumefungua semester ya kwanza, ya pili mwezi wa tatu. Kwa hiyo kitendo cha kusitisha masomo kwa muda kidogo ilitupa changamoto, lakini kwa sasa hivi Kutokana na tahadhari ambayo tumeshapewa na miongozo ambayo tumepewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunajisikia vizuri na tunajipanga kufuata zile tahadhari na taratibu kwa ajili ya kuweza kujikinga na hili gonjwa.
Hofu hatuna, isipokuwa tu tunachukua tahadhari kutokana na huu ugonjwa, kama hivyo social distancing na tahadhari nyingine, kunawa kwa maji tiririka.
Kurudi kwa wanafunzi hawa vyuoni kumeleta matumaini mapya kwa jamii inayozunguka ambayo kwa kiasi kikubwa hutegemea uwepo wa wanafunzi katika biashara zao za kila siku. Licha ya wanafunzi hawa kurudi vyuoni, lakini kumekuwa na hatua mbalimbali ambazo zimekuwa zikichukuliwa ili kufanya mazingira kuwa salama kwa wanafunzi. Profesa Faustin Bee ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Anaelezea baadhi ya hatua wanazochukua kuweka mazingira salama.
Katika maeneo yetu yote tutakuwa na maji tiririka pamoja na sabuni. Kwa hiyo vijana kila mmoja atakumbushwa na atatahadharishwa kwamba ajitahidi kuzingatia usafi. La pili ni kuvaa barakoa. Nitumie fursa hii kuwaomba vijana wetu wawe na barakoa zinazokubalika, zinazoweza kuwakinga.
Rais wa Tanzania John Magufuli amesema iwapo hali ya maambukizi itaendelea kupungua, serikali itaangalia baadaye uwezekano wa kufungua shule kwa madarasa mengine. Abubakar Famau, BBC, Dodoma.
Rwanda imebatilisha uamuzi wake wa kuruhusu usafiri wa bodaboda na safari baina ya mikoa kama sehemu ya kulegeza masharti ya kutotoka nje iliyoanza kutekelezwa karibu miezi mitatu iliyopita. Wizara ya Afya ya Rwanda imesema hatua hiyo ni kutokana na taarifa za maambukizi mapya yaliyothibitishwa katika mji wa Rusizi unaopakana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watu watano walithibitishwa kuwa na COVID-19 na kuna hofu huenda waliambukiza raia wengine. Kutoka Kigali, hii hapa taarifa ya Yves Bucyana.
Wizara ya Afya ya Rwanda imesema kwamba sababu ya kuahirisha hatua ya kulegeza zaidi vizuizi vya masharti ya kutotoka nje ni kutokana na hofu ya maambukizi zaidi na wagonjwa wapya watano wa COVID-19 ambao walipatikana katika mji wa Rusizi unaopakana na mji wa Bukavu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo kurejea kwa shughuli za usafiri wa bodaboda na pia safari baina ya mikoa ya Rwanda kukasitishwa. Hii imezua hisia mbalimbali miongoni mwa waendesha bodaboda, wasafiri waliokuwa wamejiandaa kuanza safari zao, wengi wakielekea katika mikoa yao asilia, na pengine makampuni ya uchukuzi wa abiria ambayo yamekaa bila kazi yoyote kwa kipindi cha miezi miwili unusu. Haya yamejiri wakati Rwanda imerekodi kifo cha kwanza kinachotokana na ugonjwa wa COVID-19. Mwathiriwa amefahamika kwa jina la Gisaka Hassan ambaye alikuwa dereva wa magari ya mizigo. Taarifa ya Wizara ya Afya inasema kwamba aliambukizwa ugonjwa huo akiwa katika nchi jirani ambayo haikutajwa jina kabla ya kurudi Rwanda akiwa katika hali mahututi, lakini wizara ikaondoa hofu ya kwamba aliweza kuambukiza watu wengine kwa kusema kwamba mtu huyo hakukutana na mtu mwingine tangu kwenye mpaka wa Rwanda alipoingilia hadi kwenye kituo cha matibabu ya COVID-19.
Ni Yves Bucyana. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Wazir Khamsin. Karibu tena, hii ni Dira ya Dunia. Tangu mlipuko wa virusi vya korona, sheria za kufungia watu na kuwataka wakae mbali kila mmoja na mwenzake zinamaanisha mifumo ya dunia tunaoishi imebadilika. Lakini kutakuwa na athari gani za muda mrefu zinazotokana na janga hili katika maisha kwa siku za usoni, na maeneo gani hasa ya maisha yatakuwa yamebadilika kabisa? Tumeangazia suala hili.
Nyakati za matatizo makubwa mara nyingi husababisha mabadiliko makubwa. Janga la virusi vya korona tayari limebadilisha jinsi watu wanavyoishi, huku kukiwa na kufungiwa ndani na kukaa mbalimbali katika jamii kumebadilisha karibu kila kitu katika maisha. Lakini athari za janga hili bado zitasalia kwa muda mrefu baada ya hatua hizi za muda kuondolewa, matokeo ambayo ndio kwanza tunaanza kuyashuhudia leo.
Kitu kimoja kilicho dhahiri ni kuwa tutatumia muda mwingi zaidi kwenye mitandao. Huenda safari zikawa chache na pia kusoma na kufanya kazi kutokea nyumbani. Wanafunzi kuwa na uhuru zaidi wa kusoma kile wanapotaka na pengine kidogo kile wanachokitaka. Huenda ikawa ni mtindo wa maisha siku za usoni. Shule haziwezi kutoweka wakati wowote karibuni. Huku asilimia 60 tu ya dunia ndiyo yenye kupata internet, janga hili limeonyesha kile kinachowezekana kwa kutumia mipango kidogo au wataalamu. Nje ya shule, janga la korona linaweza kuchochea hatima ambayo matumizi ya roboti na mashine yatachukua nafasi zaidi. Kabla ya virusi vya korona, baadhi ya wataalamu walisema hadi kufikia nusu ya ajira za sasa zinaweza kufanyika kwa mifumo au mashine zinazojiendesha zenyewe ifikapo mwaka 2055. Hii inaweza kutokea haraka zaidi na kulazimika kubadilisha jinsi tunavyoona ajira na pia jinsi tunavyoweza kujipatia pesa. Baadhi ya nchi zinaweza kukabiliana na ukosefu mkubwa wa ajira kwa kuanzisha kipato cha muhimu kwa raia wake wote. Hii ni wakati kila mmoja analipwa na serikali kiasi cha pesa ambacho kitamwezesha kuishi maisha ya kawaida. Baadhi ya nchi tayari zimeanza kitu kama hicho wakati watu walipofungiwa kusaidia watu ambao hawawezi kufanya kazi. Waziri wa fedha wa Uhispania alishasema hicho ni kiwango muhimu cha chini cha kipato kinachoweza kuwa mfumo wa moja kwa moja kwa nchi. Na wakati mabadiliko yanaweza kuwa ya kufurahisha na ya kimapinduzi, kuna wasiwasi kuhusu hatima ya demokrasia na uhuru baada ya COVID-19. Serikali zimeshaiga kuchukua hatua za dharura, mfano kutokutembea usiku, kukabiliana na janga. Na wataalamu wana wasiwasi kuwa hatua hizi zinaweza zikatumiwa tena baada ya hatari kumalizika. Nchi pia zinakusanya taarifa zaidi za raia wake, kwa sababu kujua nani ana virusi na kuwaonya watu nani waliyegusana nao ni njia mojawapo muhimu kudhibiti janga. Programu tumishi hizi zimewekwa ikitokea mlipuko unatokea tena siku za usoni. Baadhi wanahofia kuwa serikali zinaweza kutumia taarifa hizi kuwalenga wakosoaji wao au kudhibiti tabia za watu binafsi. Hata hivyo, kuna sababu za kuwa na matumaini. Mlipuko huu umemaanisha kuwa nchi nyingi zimeshirikiana kukabiliana na janga hili. Ikiwa janga hili limewashtua wengi na kusababisha kushirikiana kukabiliana na janga kubwa zaidi duniani, inaonyesha kuwa zinaweza kushirikiana kukabiliana na majanga mengine kama umaskini duniani au mabadiliko ya tabia nchi. COVID-19 inapima mtindo wa maisha ya watu na vikwazo vyake. Lakini pia inaruhusu watu kugundua na kuendeleza mbinu mpya kutatua matatizo. Suluhisho na majibu ambayo yatabadili namna ya kuishi moja kwa moja. Zawadi Machibya, BBC.